Guys, I feel like umekuwa too much. Just let Karangu be. Tafadhali, hii ni ile wakati yenye tunapaswa kuwa tumepea Karangu time ya kuheal. Because ni uchungu sana, ni uchungu sana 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 sana. We, na imagine huyu mtu mwenye anakuja kuhangaisha Karangu, hata ni kumhangaisha ama ni kufanya nini? Kumtoanisha yeye anamtoanisha. Imagine watu wanasema like ashaikuwa rafiki yake na kuna time alimsaidia sana, like amekuwa akimsaidia and all that. But guys, I'm telling you, hawa marafiki udhaniaye ndiye kumbe siye. Unasaidia mtu, at the end anakubackstab. Just imagine. Hata nashangaa sana nikisikia watu wakisema that this madam ashaisaidiwa sana na Karangu, but right now yeye ndio anamtusi, yeye ndio anamwanika kwa watu. We. So guys, this lady alienda ka comment, akaacha hii comment pale kwa page ya Karangu, and then Karangu akaichukua and then akaipost, but yeye hakumuongelesha vibaya, hakumrudishia vibaya. And ukitaka kudefeat your enemies, nyamaza tu, usiwarudishie, watachoka na watakuacha. So wacheni wasomee hiyo comment. Yes. So this lady alikuja, ni mtu anajulikana by the way, inasemekana kuwa anaishi USA. Ni vile sasa sitaki kuweka jina yake hapa 'cause no. No. Kwa hii channel we don't do that. Sitamu expose jina, but najua almost kila mtu anamjua right now. 'Cause ukienda kwa page ya Karangu pale utaona ile jina ameweka pale. So even though this lady alikuja akacomment and akasema, "Hope you will stop sacrificing them. Illuminati will wipe your family one by one. Two is not enough. Mary has sacrificed own kids. Three relatives, 20." Ai, guys, sijui alikuwa anaandika nini, but nitawawekea that ka comment ako ka post hapo mkaone. And Illuminati blood work without stopping. Hivyo ndo alicomment and then Karangu akumrudishia, akakuja akanini hiyo nini yake, aka screenshot and then akaenda akakuja akaipost tena, and this is what he just said. Alikuwa tu mcool and aliambia that lady, "God bless you, sister," with heartbreaking emojis pale, heartbroken love emojis yani. Sasa nasema nini? Anyways, Karangu hakuwa na makasiriko. You know, sahi ako kwa ile hali yenye like amebeba a lot. Juzi tu amezika bro. April alikuwa amezika brother yake. So you guys, hizi vitu zenye mnamwekelea, and nimeona what, by the way, watu wanamwambia that akuja na evidence. Hata sisi tunataka kuona that evidence, akuja aache kutuambia, because watu huongea, unaweza pata mtu anakuja na kuwekelea kitu yenye ni ya uongo, so labda hata hizi vitu anasema ni za uongo, so tunataka evidence kwa karatasi, kwa karatasi. Na by the way guys, let me tell you, kama kifo haijaibisha hodi kwenu, huwezi elewa, huwezi elewa vile Karangu ana feel, huwezi. Na mimi nasemanga kitu moja, one thing, just jifunze tu ku mind your own business. Yes, hata kama watu wanasema, oh, vitu zikinini kweli unauma ni nini, ni sawa, but at least kama unajua yeye ako huko, usishinde ukishout, usishinde ukimkumbusha. Hata wewe you can still do that. Enda join, mtoshane, wache kusikia wivu, wache kuumwa, 'cause mimi hiyo naweza ita kuumwa, kusikia wivu, 'cause why? Kama ako huko, hiyo haikuhusu, hiyo sio shida yako, ni shida zake. So guys, jamani, tumpatie time aheal, tuache tu kumpea pressure mingi. And then in case of anything, mtakimbia pale kusema, oh, kumbe he was going through all this, kwa nini hakuongea? And yet you are the reason. So tafadhali.
For the sake of the mother, for the sake of mama, yule mama pale, hata the Karangu si issue sana kuliko mama. Ukijaribu kuangalia yule mama ni mama mwenye ako ile age yenye hataki a lot of vitu zenye zinamshtua shtua. Hmm? 'Cause kama labda ana hizi magonjwa ugonjwa zenye zinashikanga watu wakizeeka zeeka, through hizi vitu zenye watu wanashinda huku kusema kuwekelea mtoto wake, anaweza jipata pale, na si ati naomba hivyo, but tuache tujaribu, let's try tafadhali. Yeah, wacha tusifanye watu wengine waumie, watu wenyewe, yani tusifanye watu wengine kwa ile familia waumie juu ya nani, ya Karangu, tafadhali. Yes, tuache tu, tuache tu guys. Hata kama labda alishawahi fanya makosa zingine before, haimaanishi that uko na that right ya kuja kumwattack at this time. Yeah? So hata kama mtu ni adui yako, tunaambianga you don't repay maubaya na ubaya. Mtu akikufanyia maubaya usilipe kwa ubaya. Hmm? So hapa kuna watu labda washaikosewa na Karangu and that's why una feel like wako na that bitterness and wako hapa like wanaweza comment anything they feel like, kama this lady. Hmm? Hey, marafiki wengine ni manyoks kabisa, manyoks. Because mimi naweza sema this lady huyu ni nyoka kabisa. Mtu ashaisaidiwa, hata nilikuwa nadhani ni ya stranger, ni mtu tu, ni fan tu, amejisikia tu kumkomendia hivyo, kumbe she was once rafiki yake na amemsaidia for long. We rafiki wengine hapana. So guys, what do you think? Huyu mwanamke tumwambie nini? Kwa zile siku kifo itabisha kwao, asimuombe. That's when atajua, ataelewa vizuri what this man is going through. Just imagine social media pressure and umepoteza your brother, ndio pressure ya social media, ndio sijui wanaku accuse of sijui what. It's not easy, si rahisi. Hata nashangaa this guy kama anaweza pata time ya comment something. He is strong. Ni wachache sana watu wengi, by the way, vitu kama hizi zikihappen wao hupotea. Unakuta mtu ameenda amepotea like for 3 months, 6 months. But this guy amekuwa there anytime ana upload, anytime ana post, anytime. Yo. So let me know what you think. Tupatane kwa the next video and jaribini sana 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 mwambie this lady kitu cause naona amepotea, naona amepotea. So that is it. Let's meet.